Bana, ukishaona nimevaa koti kama hivi, tafsiri yake tayari nipo nyanda za juu kusini. Nilisema kabisa soka kijiweni nitatimba kila sehemu, midfield bamia, midfield parachichi. Hapa niko katika mkoa wa Mbeya, yani hapa niko Mbeya. Na hii hapa unaiona hapa, hii ndo dampo ya Mbeya. Mbeya nimemfuata Benjamin Asukile. Na hapa niko sehemu moja maarufu sana wanaita Mlima Nyoka. Yani Kilima Nyoka hatari. Almaarufu Kilima Nyoka hapa. Mnaweza mkabisha nyoo, hayuko Mbeya, hayuko Mbeya, angalia mwenyewe. Niko katika mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo tulia huko huko ulipo, wala usihangaike. Oh, soka kijiweni mbona huku haiji, nitakuja kila sehemu. Shinyanga, Mwanza, sijui wapi wapi, yani kote mimi nakuja natimba tu kuja kuzungumza na wanandinga. Stori tamu, vituko nini, ucheshi, kucheka. Midfield bamia, midfield parachichi, mpira akili. Sio unakuwa mgumu kama ukula mfuko wa simenti bwana. Mtu sio laini. Kama nakupa ukisusa na ndo nakupa. Azam TV kiboko jibaba la sports Tanzania. East Africa, baba wa sports, Azam TV. Utaipenda tu hata kama unaichukia.
Manahodha wa timu zote mbili kwa upande wa Tanzania Prisons, ya nahodha wake kijana yule madhubuti kabisa, jezi yake nambari 6 juu ya mgongo wake ni Benjamin Asukile, na ilhali kwa upande wa timu ya Ndanda ya Jabili yule ni Rajab Dhahili.
Mbeya nilikwambia naenda kwa Benjamini muda mrefu, nilikwambia naenda kwa Benja. Bana, Benja yeye washikaji zake wengi sana, washikaji zake ndo kama mnavyowaona hivi. Hao ndo washikaji zake, na huyu hapa mzee wake Benja. Na waga ndo anapumzikaga hapa mwenyewe, ndo anakulaga. Kashotoka kwenye mizoezi yao migumu, unajua tena prison. Mazoezi mchana, asubuhi, sijui usiku, muda wote mazoezi. Lakini ubingwa hawachukui, nitamuuliza yote haya.
Session 4.
Na haya masuala yenu sijui hao wanaloga sijui nini nitawauliza. Toka lini serikali ikafanya mambo hayo bwana? Sio mambo yenu. Bana, kwanza kabla sijaenda mbali kwanza.
Sawa sawa.
Mlango wa kuingilia Sokoine na gari ni mmoja.
Ndio. Sahihi kabisa.
Sawa eh?
Ndio.
Ule wa juu kule kule. Nyinyi kwa nini sometime mnapitaga huku? Na nyinyi kuloga mlogi?
Ni kweli sisi hatuwezi kuloga. Sisi tunafanya mazoezi.
Kwa nini mnapita njia sio yenyewe?
Hilo jibu ni sahihi. Kwa sababu gani?
Wewe kigumizi una mbona kigumizi?
Sikia sasa nikwambie.
Na wanao hapo tajibu maelezo yao ndio watatoa.
Ile sawa.
Kwa nini mnapitaga nyuma?
Yaani tunaamua sisi wenyewe.
Kwa nini muamua kati njia ipo kule? Yaani geti liko hapa. Hapa sio geti.
Ndio, ndio sahihi.
Kwa nini wewe uamue upite huku?
Kwa sababu kwa yote sina mageti. Yote siku yote si milango ya kuingilia.
Ili sio geti, huu mlango wa kupitia tu watu. Huu mlango wa kupitia watu mashabiki.
Sawa, nao lakini si unaingia uwanjani? Ule napo unaingia uwanjani, yani ile napo unaingia uwanjani, sio kusema unatoka nje. Yeye unaingia uwanjani.
Benja unaamua jamvi tu nani bwana?
Hapana. Hapana.
Unaamua jamvi tu bwana. Huu mlango wa kupita watu kuingia
Hizo ila ni imani, ila watu wanaleta imani tu
Yaani
uwanjani.
zingine.
njoo kwambie kitu kimoja.
Shika hii. Ongea.
Kwenye boli bwana kuna imani. Kila mtu ana imani yake.
Sasa ulikuwa unakimbia kimbia nini? Si huyo kaja,
Sikia kwambie, kila mtu ana imani, kila mtu ana imani yake.
Eh, sawa, sana kujibu. Eh.
Sawa.
Umeona? Sisi tumeamua kupita vile. Tumeamua siku hiyo.
Kwa nini?
Ni maamuzi yetu. Mpaka mechi nyingine tunapita kwenye mlango mkuu. Kuna mageti haya.
Angalia pale wakusikie.
Kuna mageti haya matatu. Kubwa, dogo na dogo.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo ni hiari yetu sisi tupite huku, tupite huku, tupite manne.
Na kama
Yeah. Manne. Na lingine liko chini huku.
ulivyosema kuwa
Wanaloga warogi.
Hawalogi, wanafanya sana mazoezi.
Anabisha.
kwani tumekuwa magari? Sisi wa magari sio wachezaji, ndio maana tunapita popote tunapotaka.
Benja na video
Sawa, kama una video.
mechi ya Simba na Prison. Nilikuwepo pale.
Ndio.
Nyie mjaja.
Sawa sawa.
Wameanza kuingia Simba.
Ndio.
Fanyika sana fujo pale. Simba kafanya kaingia. Sasa Prison ndo wanaingia sasa. Wao ulikaa mbele kabisa nakumbuka tuliongea eh.
Ndio, ndio nakumbuka.
Mlivyokuja kuna mtu akawa anatoaga ishara kwamba yani subiri hapo njoo sorry.
Yaani bila kameramani wapi?
Cameraman.
Nachezesha video na watu wataiona.
Zile ni mbwembwe tu za mashabiki. Ni mbwembwe za mashabiki.
Mbwembwe tu zile. Bana, hawalogi hizo ni hawalogi.
Zile ni mbwembwe za mashabiki.
Basi na hawalogi zile ni mbwembwe tu.
Ni mbwembwe tu za mashabiki zile.
Hata yale maji ya baraka tu yale.
Kumbe jibu ni maji ya baraka. Unajua Mwenyezi Mungu ametoa baraka.
Maji ya baraka. Maji ya baraka. Bwana, hii soka kijiweni ndio style yake soka kijiweni. Soka kijiweni ni tunacheka, tunafurahi, tunaongea, tunapiga story. Hawa ni watu wa kawaida kama nilivyosema, ni binadamu tu wa kawaida wachezaji mpira. Sema tu maisha yao ni loko. Tumekalia mkokoteni hapa, unaona nani kakalia hapa tairi kama kawaida. Kwa hiyo tuna enjoy maisha. Bana, ulipewa kadi nyekundu mechi na Yanga.
Ndio.
Sawa eh? Wewe kama wewe ongea kiukweli, sio tena kwa sababu wale Yanga tena. Ile kadi ni halali au wewe kama wewe unaizungumziaje? Izungumzie ile kadi. Waeleze.
Ile kadi bwana, kwa upande wangu sio halali.
Kwa nini?
Kwanza nilikuwa sina dhamira ya kucheza rafu. Ule mpira ulikuwa ni wa juu. Unajua mna uwanja. Nimeruka juu, nimejitanua. Nipige mpira kichwa. Wakati naruka juu nimesukumwa. Kusukumwa nikakosa balance kabisa ya kucheza ule mpira.
Wakati umekwenda juu kuna mtu amekupush.
Kanipush. Nilipopushiwa sasa nikaenda, tunadondoka. Ndo mikono nikaacha nyuma. Kwa cha nyuma ndo nikamgusa bega la kushoto. Nikaenda chini. Ndio maana nilivyoamka sikutegemea kile kitendo
Kwa hiyo refa tena kuja wewe
Na ndio maana kama unakumbuka kwa hata mwenyewe yule Juma Abdu alikuwa anajua kabisa kwa ile labda ile faulu inaenda kwao. Unaona? Kwa labda refa anakuja kuna nini kupuliza ile faulu inaenda kwao. Lakini baadaye ametulia, lakini yule refa anakuja moja kwa moja kumpa kadi. Wakati mwenyewe yule ambaye alikuwa amemsukuma alikuwa anajua kwa ile faulo inaenda kwao, maana alikuwa hajui nini kinachoendelea.
Kaja yani kaja vile vile yani straight. Chwa! Halo, sikuamini. Alafu ndo first time katika maisha yangu kupewa kadi nyekundu.
Kadi yake ya kwanza nyekundu kwenye maisha yake ya mpira. Na ndio maana kwa nini baada ya kupewa ile kadi hujalalamika, hujafanya chochote, yani straight, yani wewe ukanyosha njia tena haraka.
Ni ngumu sana kurudi ile imeshatoka, hata alalamike, amtukane refa, sio labda angefanyeje?
Umesikia?
Hamna. Yaani lazima ukae kimya tu kwa sababu hauna chochote cha kuongea.
Umesikia Benja?
Na pale maana angelalamika.
Yaani nikilalamika tu pale mimi nilikuwa navuruga wenzangu.
Chirwa alistahili kadi au ilikuwaje Chirwa? Unakumbuka tukio la Chirwa?
Nakumbuka. Kwa situation ambayo walifanya Chirwa. Kwa upande wangu halistahili kabisa kupata kadi nyekundu.
Njoo ukae.
Kwa sababu walifanya kitendo ambacho kilionekana zaidi, kwa sababu walipiga mtu, alipiga mtu kipepsi kabisa, mara mbili
Njoo.
kacheza huku kacheza huku mbili zote, na refa hakuwa mbali sana, alikuwa karibu sana.
Hata Lezimeni mwenyewe alikuwepo pale pale.
Wewe unahisi
Huo Lezimeni alikuwa karibu sana.
nyinyi mnahisi ni nini?
Na Lezimeni kama nakumbuka kama alimuita kabisa refari, aliitwa kabisa na Lezimeni.
Yaani mnahisi sasa ni nini? Yaani mnahisi ni kitu kwa nini? Yaani kwa nini akupewa?
Kutoka kauli kule juu.
Sijajua, pengine ni maamuzi ya refa mwenyewe, aliamua asitoe kadi kwake, lakini ilikuwa ni kadi
Mazingira ya Chirwa na mazingira ya huyu nani alistahili apewe kadi?
kwa mazingira yale ya siku ile.
Kwa mazingira ya haraka.
Chirwa ndo alikuwa anastahili kadi kabisa kuliko hata huyu.
Chirwa ilikuwa stahili kadi kabisa nyekundu. Yaani bila hata kuuliza kwa sababu refa alikuwa jirani, Lezimeni alikuwa jirani pale pale. Mimi kwa mechi nilikuwepo huko lakini nilikuwa naifuatilia.
Mi refa alikuwa mbali ujue.
Sikuwepo da, lakini mechi nilikuwa naifuatilia.
Nyinyi mmewapania sana Yanga, kwa nini mmewapaniaga Yanga sana?
Hamna.
Pani
Yanga mmewapania sana tofauti hata mechi inakuwa ngumu sana ya Yanga.
shida iko hivi. Shida iko hivi kwamba zile timu hamna zile
Mna roho mbaya eh.
Hamna roho mbaya.
timu sisi Yanga da muda wote tunapoteza kwake.
Huku
Hapa tunamsumbua. Hapa kaka wengine tunatoa draw.
si geti mlilopitia.
Sisi
Gati alihusiani na ushindi uwanjani.
Wewe unaenda kwako, ngoja, unaenda kwako mtu akupangia pa kuingilia.
Hamna kitu kama hicho.
Sasa
Unaenda kwako.
Eti wewe unaenda kwako.
ujue geti.
Sasa
Wewe unataka kuniambia mzee umpangie nani
Nakumbuka sisi mara nyingi sisi geti ambayo tunaona nalitumia ni geti kubwa mara zote.
ngoja anazungumzia geti huyo. Kwa sababu mpo karibu na uwanja.
Tupo karibu na uwanja, tunatumia geti kubwa, tunaenda na gari. Lakini kuna situation ambazo huwa zinatulazimisha sisi tupite kule.
Simba sio na makomando. Yanga sio na makomando.
Ndio.
Basi makomando wa Simba na makomando wa Yanga wakizaga na prison mkia wao wanaukaliaga.
Kuna watu fulani hivi, sijui ndio kwani sijui ndio makomando wako wenyewe wako kazini, sababu si timu ya nani bwana. Unamgusaje? Mtu mwembamba tu, wala yuko hivi, yani mwembamba.
Sawa wale
Lakini ile nguo alovaa unamgusaje? Kwa hiyo yani prison makomando wagawanaga fujo.
Kwa
Kwa hiyo kitendo cha kuniambia eti kwa sababu sijui kule kuna magari mengi na nini, wale watu mkiwatanguliza mbele, si yeye magari yanakaa pembeni hapa.
Umeelewa, umeshasema simu makomando.
Mzee, timu gani? Shida kwa kujua timu yako. Timu yako unaipenda Tanzania timu gani?
Simba Sports Club.
Simba. Benja ni mwanao. Mechi ya Simba na Prison ya Mbeya. Simba walishinda goli mwisho kabisa. Sawa. Mechi ya Prison na Simba unakopa wapi? Kwa mwanao au unakopa kwamba furaha kwanza?
Fatamu hapo.
Hapa yenyewe hapa. Anakuwa 50-50.
Uongopee moyo. Unakuwa furaha kwanza au mtoto? Si ajibu hapa bwana wewe, jibu.
Furaha kwanza.
Furaha kwanza. Kwa hiyo ile mechi ya Simba ulishangilia.
Ndio maana wasiende hata kiwanjani, nakaa njoo nyumbani na cheki. Walio mwanangu alipopigwa goli moja basi.
Akirudi nyumbani mwambie poleni bwana.
Namwambia pole dogo.
Ndio mpira.
Ila umecheza vizuri.
Mimi nataka unijibu wewe, make kidogo wewe mwenzetu, tumekwama wapi wa Tanzania? Sisi tumekwama wapi? Hawa hawajui au viongozi hamna?
Mfumo wa uongozi. Mfumo wa uongozi ndio tupo kwama sisi. Nafikiri mwanzo umetuelezea vizuri sana. Yaani kwa kweli viongozi wetu sisi bado sana kwenye mpira. Mimi nishakuwa kiongozi wa mpira.
Kwa hiyo na wewe zile stori za hapa zinakuhusu, ni mmoja wapo.
Lakini nilikatishwa tamaa.
Tulikuwa na timu moja nzuri sana, tulikuwa na timu nzuri sana.
Nilikuwa na timu moja nzuri sana, lakini nilikatishwa na tamaa.
Timu gani?
Mwambambe.
Ah,
Ukaona bora tu ukae pembeni.
Iringa Stars. Iringa Stars.
Iringa Stars.
Mambo mazito.
Zito. Unaongeza na kiongozi wa TFF, yani anachokujibu ni tofauti kabisa na maelezo yako.
Ili swali wewe naona alikuhusu. Nani Benja, hebu nijibu. Kwa nini bingwa Simba na Yanga? Nyinyi mnasindikiza tu kila siku.
Sio kusema tunasindikiza, tunajaribu
Nijibu, kwa nini bingwa Simba na Yanga?
nisikize kwanza. Unaona? Sio kusema tunasindikiza kwanza.
Wanajua sana mpira.
Hapana, sio kusema wanajua sana mpira.
Sasa ndio maana mabingwa.
Ila kuna kitu ambacho labda nakiona kwa kunakuwa na nguvu sana ambayo labda inakuwa nje.
Nitakupa. Wana nguvu?
Yaani wana nguvu sana nje ya mpira.
Nguvu nje kivipi? Nguvu nje. Kwani mpira nje tena wanachezaga mpira nje?
Zile ni timu kwanza, ukianza kuangalia zile ni timu kwanza, moja ni timu ambazo ni kongwe, sio kubwa kwanza. Ni timu kongwe.
Ndio.
Alafu zinakuwa yani ina watu wa viongozi wa mpira ambao ni wajanja sana, ambao wana uwezo wa kutafuta matokeo kwa aina yeyote.
Hata soka letu la Bongo.
Unaona, katika soka letu la Bongo.
Wewe umetoa draw na Yanga raundi ya kwanza, si ndio manake?
Unaona? Ndio.
Simba amekufunga moja.
Ndio.
Makadiriwa yako sawa kabisa.
Ndio.
Kule umechukua moja, hapa umepoteza. Sio mbaya kwa timu zile kubwa.
Ndio. Ndio. Sio kubwa, kongwe.
Kongwe ndo kubwa maana.
Sisi wenyewe Pizani timu kubwa.
Prison. Kwani timu kubwa maana yake nini?
Sasa wewe unaposema timu kubwa, yaani timu kubwa ambayo na ni sijui niseme sijui unazungumzia vipi, yani kwa yani
Everything yani.
Sasa Simba na Yanga si ndio kila kitu?
ni wakongwe wale timu tulizo za zamani.
Kongwe sio yani sio kubwa, ni kongwe.
Wewe Simba na Yanga wakiamua kukuchomoa wewe unatoka na kazi yenyewe unaacha. Unasemaje? Kwani hakuna? Hakuna, yeye sema wewe.
Hata
Yaani wewe Simba Yanga wakutake wewe wakukose.
Hata sisi tukiamua tumchomoe.
Huyu Benja mwenyewe anaacha.
Sikia nikwambie, hata sisi tukiamua tumchomoe mtu kule.
Tena anakuaga aje hapo.
Hata sisi tukiamua
Tena anaondoka usiku anaruka ukuta huko.
Anafunga na simu.
Kwa Simba na Yanga mchezo, Simba na Yanga wamtake mtu amkose kabisa, tunamtaka Benjamin Asukile. Yaani sisi Yanga
oh, Kimenya amemkosa.
Amna.
tunamtaka Benja.
Eti
Nayo ni maamuzi, ni maamuzi ya mtu mwenyewe. Unaweza ukakataa.
Wewe
sikia,
Yeye unakataa
mchezo ni
mbona unamtaka Salumu amemkosa?
kabisa. Unaona?
nani?
Kimenya.
Salum Kimenya. Muda gani unamtaka Salum Kimenya unamkosa?
Hawajadhamiria.
Sasa ndio hicho ndio kushindwa kuonyesha hajazamilia.
Kwambia hawajadhamiria.
Kwa Jele ilikuwaje?
Wewe kwa jeli ilikuwaje kwa jeli?
Unaona?
Kwa hiyo Simba na Yanga kumbe kuna watu wanawakosaga.
Jeremia Juma mwenyewe nani wanashindwa. Eh.
Unaona wanashindwa.
Subiri kwanza. Kazi kila kitu au hela kila kitu? Usichanganye watu madawa.
Sawa.
Kazi kila kitu hapo.
Bwana, kazi kila kitu, hela zipo.
Kweli kazi kila kitu.
Mimi utanipa leo milioni 45, milioni 50, milioni 60, lakini mimi saa hata kama, lakini out of hapo kuna vitu vyako utafanya vingine, hela utaipata ile.
Ndio hela yako ya kustaafu kazi hiyo. Baada ya miaka 100 ni.
Hakuna timu yenye mazingira mazuri kama timu za kiaskari. Kwa mfano leo hii mimi na wenzangu ambao sasa hivi bado wanacheza mpira, lakini sasa hivi tayari nishapumzika.
Mpira mazuri sana.
Umepumzika kwa sababu gani?
Nimeona kuna vijana naona wanakuja, ili na wenyewe niwaachie nafasi. Nimepumzika, nimeenda sehemu nyingine, nimekuwa kit manager.
Huyu kiti manager wewe ndio ninayekutaka.
Lakini mimi ningekuwa
Hawezi kuelezea vizuri bencha. Kwa sababu bencha bado yuko katika system ya mpira. Mimi si wanangu wengi wanangu na wajua kuna sehemu waga wanataka kusema lakini wanashindwa.
Sawa sawa. Wanashindwa. Wanashindwa.
Wanajua wakisema tu kwenye system unatoka.
Imeharibika.
Utasikia Benja sasa hivi si yuko daraja ya tatu kule, daraja ya tatu ndio shughuli imekwisha hiyo.
Niko daraja la tatu Tukuyu.
Tukuyu. Bana anasema sijui nje Simba Yanga. Kwa nini Simba Yanga wanakuwa sana mabingwa timu, wanajua sana mpira, wanasajili vizuri sana au nini? Yaani nataka kujua kwa nini Simba na Yanga wanakuwa bingwa. Yaani wao tu. Simba Yanga, Simba Yanga. Azam kidogo, Simba Yanga, Simba Yanga. Wewe kiti manager, wewe sema tu. Wewe kwenye system haupo. Wanafanya nguvu gani?
wapi hakuna, kwa sababu
Mbona mnaruka ruka?
Asa
hata kwenye usajili leo
Huyu anataka kusema. Mpe huyu aseme. Huyu mpe huyu anaongea ukweli. Tomboka, tomboka.
Yaani kwa kitu kimoja.
Wanafanyaje? Wewe si wewe una ajira yako unaogopa nini? Hebu tete mic kwanza.
Nasikia kwambie.
Wewe una ajira yako usiogope, sema. Wanafanyaje Simba na Yanga?
Bwana wana nguvu ya uchumi kwanza. Wana fedha.
Wanaizidi serikali.
Sio kuzidi serikali, lakini wana fedha ya kuamua matokeo.
Hapo hapo. Fedha kuamua matokeo.
Vipi, mbona angalia huko?
Chukua. Mpe mzee, mpe mzee.
Fedha kuamua matokeo. Fedha kuamua matokeo. Mimi nimekwama kidogo. Mimi sijasoma hata sielewi. Nieleweshe.
Muulize kwanza vizuri.
Mbona mnaikimbia hii?
Ana maana gani? Muulize vizuri.
Fedha kuamua matokeo.
Namaanisha vipi? Ujue kushinda kuna mambo mengi sana.
Yeah.
Kuna vitu vingi sana ushindi upatikane. Saikolojia ya mchezaji, mazingira sometimes unapokaa mchezaji. Umeona? Yaani vitu vingi sana zile timu kubwa kongwe ndio zinapotuzidia hapo. Yaani kwa ujumla ni wenyewe mazingira yao wanapofanya mazoezi sometime, muda mwingine yani mazingira wanaotoka, wanapoishi kabla kwenda kwenye mechi hivi na hivi, motisha nyingi, wana motisha nyingi sana.
Motisha zile wanazo nani wanazoahidi nini, unaona?
Ndio maana
Yaani mechi mkishinda leo laki laki.
Kwa mkishinda laki laki, mkishinda labda shilingi ngapi, kuna pesa nafanyaje ya kutosha.
nakwambia, ndio maana nguvu ya pesa. Kwa ina maana wako vizuri kiuchumi. Ndio maana muda mwingi unasema
Unaona?
Na mpira pesa.
ndio, that's why.
Na mpira pesa kitu cha kwanza.
Umeona? Mpira lazima iwe pesa. Kwa maana wana uwezo wakashinda mechi nyingi. Kutokana na vile vile tu. Maana unajua mchezaji sisi kama watoto wadogo. Umetudanganya hichi leo umetuletea laki, leo umetuletea 50, 50, 20. Mechi leo asitoke yule.
Kazeni.
Na kweli aende kutoka. Sasa wenzetu wale wana watu wa kuweza kuwapa pesa.
Sisi Maji Maji FC wanalizombe.
Mara.
Ewa, mbona umevaa wewe, ngoja kwanza. Yaani bana. Najua timu yenu wachezaji wengi mna discipline.
Sasa
Ila sweta lako linanishangaza.
Ni nini tena? Hebu tuambie labda ya kushangaza kitu gani?
Linanishangaza. Subiri, wewe kimekuchekesha nini?
Wewe unasema inamshangaza ni kitu gani sasa?
Yeye kacheka na wote mmecheka, mmecheka nini?
Ndio umesema sote namshanga
Sema sote inamshangaza kitu gani?
Nyinyi mmecheka nini?
Atuweze kusema sema nakushangaza, na watu tumecheka ili tujue ni kitu gani kilichopo.
kitu gani kilichokushangaza?
kitu gani unashangaa?
Unaona? Na ushangaza ni haswa hapo.
Haya ni maua ya nini? Majani ya kitu gani?
Yaani kama majani mengine hivi. Kama majani yale pale mengine mchicha.
Mchicha mchicha.
Wewe mchicha, wewe kuna mchicha fulani unaona kuna mchicha fulani hivi.
Waita mchicha nini wewe?
Unakuwa na moja ni mchicha nani?
Wenyewe wenye shughuli yao wakisema maji wanakuwa washafahamu tena. Umeniangusha ndugu yangu.
Hamna.
Umepiga mkoto umevaa majani hayo.
Kupasa kama tunatumia sisi. Nimechisha uone piga hapa.
Na
Sikia, sikia, sikia kwanza.
Na ndio maana siku umeenda kununua masweta, umeangalia yule anambia ni nipe hilo. Ah, ile hapo hiyo. Hilo lenye majani nani? Hilo hilo hilo. Yaani ilikuwa peke yake hiyo.
Makoti kwa mengi, si fashion tu. Kama makoti mengine Mbeya baridi, koti lote tunavaa.
Sio, yaani unakera, unajua kukera, yaani wewe unakera.
Ah, ndo kazi yangu lakini.
Unakera, umezidi bana wewe. Ndio maana ikaribia ile mechi fulani wiki ijayo afu leo unacheza.
Amna kazi yangu.
Kupata umeme rahisi. Maana wewe nuks.
Umesema?
Yaani wiki ijayo mechi na Majimaji mnacheza. Alafu mechi yenu.
Ah, hebu nyosha tumeeleza. Hebu nenda sasa moja
Alafu leo yaani wiki ijayo, yaani Jumamosi, leo si Ijumaa. Jumamosi ijayo mechi na Majimaji.
Ehe. Na leo hii.
Mechi yenu ya leo Majimaji lazima waicheze. Kwa maana hiyo sasa, kwa nini wewe usichezeshwe hii mechi ili mechi ya Majimaji ile ucheze?
Hapo tunapata maji.
Kwa sababu ukicheza leo kadi nyekundu lazima.
Ndio lile swali lako umeuliza, ndio unapata majibu sasa hivi.
Kwa nafikiri baada ya kuzunguka zunguka jibu umelipata mwenyewe.
Nimenasa mwenyewe. Unalima?
Kidogo.
Unalima nini?
Kanifundisha sana mzee wangu hapo mswa kilimo.
Unalima nini?
Ya, huwa nalima sometimes mpunga, viazi kidogo hivyo hivyo yani.
Unalima kwa kutumia simu. Inatakiwa shilingi 40,000 hapa ya vibarua. Au maana vilimo hivi kuna aina mbili.
Hapo kuna hapo ndio.
Kulima kwa simu au kulima na mwenyewe unashiriki.
Yaani kuna wakati fulani ambao napopata muda, unaona, naenda mimi mwenyewe na kwa watu nashirikiana pamoja. Au sio? Kwa sababu nikisema muda wote nipige simu tu, unaona, huwezi kujua nini kinachoendelea. Kwa kuna wakati ambao unapata muda unaenda mwenyewe unakuwa na watu, mnashirikiana nao. Lakini pale unapokuwa nimebanwa na kazi ya yenyewe muhimu ya mpira yani, unaona, tumebanwa sana kwa sababu ya maandalizi fulani. Kwa mimi siwezi kutoka kwa sababu kazi ya mpira mimi naiheshimu sana. Kwa simu ndio inafanya kazi sasa pale namtuma mdogo wangu bwana, nenda kafanye kazi pale kuna 1 2 3 nikasimamia.
Katika mikoa ambayo ushatembea, wewe umetembea sana, wachezaji mpira mnatembea sana.
Sahihi.
Mkoa gani ambao unaweza ukaishi ukiondoa Mbeya? Yaani ukiambiwa Benja, chagua mkoa sasa ukaishi sasa hivi.
Morogoro.
Morogoro. Shika, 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 shika. Naomba hilo cheko.
Unajua, kama anacheka,
Hilo cheko hilo. Usikimbie bwana. Kacha. Kimbia, unakimbia. Hilo cheko hilo.
wewe anacheka, unajua watu wanacheka wana maana wao.
Weka.
Kwa kuna kitu anakijua.
Kwa nini Morogoro?
Ndio maana nafikiri wanacheka. Labda kwambie.
Kuogopa na joto. Huyu jamaa na joto ni vitu viwili tofauti.
Yaani joto.
So yeye hata mimi. Na sio hata mimi. Yaani joto lile yani.
Hata kesho
Kwa hiyo Morogoro ndo sehemu ambayo unaweza.
Yaani naweza nikaishi Morogoro, naweza nikaishi Bukoba, Iringa, ndio sehemu ambayo naweza nikaishi.
huyu Bukoba Sema first Bukoba.
Bukoba si nimekaa sana.
Simu yako kwenye maisha yako. Kwa hiyo umeoa?
Ah, bado sijaoa.
Okay. Simu yako ishai kukupaga msala gani ambao unaukumbuka? Msala.
Ah.
Mpaka ukaiona ya moto yani. Anacheka.
Sikia sasa.
Awe cheka, mimi nataka cheko lako lisikie.
Sio misala, sio misala.
Mimi mmoja, msala mmoja.
Yaani misali.
Wasaki misala. Chagua msala wowote ambao wa kawaida.
Ah, kusema kweli sijawahi tupa simu. Alafu sijawahi pata msala sema baba msala mkubwa sana kupitia simu. Hapana.
Wachezaji mpira vile vile mna majanga sana. Msuva alikimbizwa akakimbilia chooni, alienda kwenye ndondo sijui wapi huko. Juma Abdu walipigwa mapanga kweli kweli Mwananyamala pale kwenye ndondo.
Ah.
We tukio gani ambalo hutolisahau kwenye maisha yako ya mpira ambalo lishawahi kukutokeaga? Tukio la balaa, yani balaa.
Yaani sema kweli ndondo hizi ndondo hizi.
Wapi? Mbeya huko wapi?
Tukuyu huko.
Tukuyu nyumbani, Tukuyu huko kuzuri.
Ehe. Kufahamika unajua kabisa yule mtu fulani yule. Unaona?
Huko prison hiyo.
Ah, kipindi nipo Kagera.
Okay.
Kipindi nipo Kagera ilikuwa likizo.
Tayari upo kwenye system.
Ehe. Unaona? Tumeenda tumecheza game hiyo. Sasa akawa ananitukana sana. Unaona? Akawa ananitukana sana. Oh, sijui nini, hawezi, sijui nini, kachoka nini. Ikaja ngoma yani, nikaweka. Unaona? Afu nikawafuata wale mashabiki wa ile timu ile sasa.
Kwenda kutamba, unaenda kutamba yani hivi.
Au sio? Kuambiana kaeni kimya wanaongea. Mpira ulishia pale pale.
Nilijuta.
Haiwezekani.
Ais, nilijuta.
Oh!
Sema kilichokuwa nisaidia nilipigwa ngoja nilivimba mdomo, ila sema ilikuwa siri yangu tu. Nipigwa mdomo. Sasa mdomo ulivimba.
Wewe unakwenda kushangilia pale, wakakuvuta pale pale.
Hawa walinivuta.
Huku kurudi tena.
Walinigonga. Sikurudi tena. Mpira ulishia pale pale. Zoe wakaja jamaa hao wengine ambao sasa kuna wengine ambao kwenye timu ile ile na mashabiki. Kuna wakati na wao wamenichukua kwenye ndondo kwenye timu yao. Ndio ambao wakaja wakanisaidia yani. Kwa hiyo mwacheni, mbona hata si wenyewe wanakuja kutusaidia tukimuomba.
Lakini kipindi niko tayari ushazia mashine, mdomo umevimba.
Ishachezea mashine, vurugu zimeanza, watu wameenda kuchukua mapanga huko, kubeba jengo huko.
Mziki gani una ambao unaupenda ni kupigia hapa kwenye kipindi chako utapigwa? Maana wewe nitakufuata. Wewe hapo umekuja kwa sababu mshikaji tu. Kuna maswali mengi sana nataka nikuulize. Na nitawaambia Yanga na Simba wakuchomoe tu milioni 80.
Ngumu. Ngumu.
Milioni 80 tunakupa kiwanja na mifuko ya simenti 60.
Aki. Itatoka ya mfuko wa sementi ya mdomoni.
Ya mdomoni.
Ya mdomoni anaweza akatoa,
Wale
Ya mdomoni.
lakini sio nani eh?
watoto.
Wewe.
Kumbe wewe mshabiki wa Simba, kumbe amtoaji kitu unasemaga.
Tunatoa bwana, watu
Ah, wewe. Wapi?